Migogoro mingi ukikuta kuna mgogoro wa wafugaji na wakulima, ujue kuna viongozi wamewakaribisha kundi moja wapo. Aidha wakulima wameletwa kwa wafugaji au wafugaji wameletwa kwa wakulima, na waliohusika ni viongozi kwa kuwakaribisha mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nielekeze, naomba nielekeze kwanza kwa maafisa ardhi na mkurugenzi, tuyabainishe maeneo yote yenye migogoro hiyo, tuyatafutie ufumbuzi ili wananchi wasiendelee kulalamika kwenye swala ambalo tunaweza kulipatia ufumbuzi. Tuyabainishe yote, eneo gani lina mgogoro, kwa nini lina mgogoro, nani kauziwa ardhi, kauziwa ekari ngapi, je, sheria inasema nini, ameziendeleza, hajaziendeleza, wananchi wanahitaji kitu gani? Kama kuna mtu amepewa ardhi kubwa kuzidi uwezo wa mahitaji yake, ardhi hiyo inyang'anywe, irudishwe kwa wananchi, iweze kutumika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Kwa hiyo mimi naelekeza viongozi wetu, na kwa sababu naongea hapa kama wilaya, maana ujumbe huu unakwenda kwenye vijiji vyote 59 zilizoko katika wilaya yetu hii ya Ulanga. Na nimeshawaelekeza migogoro ya mipaka kati ya kijiji na kijiji, niwapa miezi 6. Nikija hapa nataka orodha ya migogoro ya vijiji na vijiji, nijue hoja ilikuwa ni nini, hatua gani wamechukua, na kama jambo hilo limefungwa, ili tuweze kujua kwamba tatizo hilo limemalizika. Nimewaelekeza watumishi wa umma, swala la mwisho. Nimewaelekeza watumishi wa umma, tu watumishi, tutenge muda wa kutosha kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi wetu, aidha kwa mtu mmoja mmoja au kupitia mikutano ya hadhara. Mtumishi wa halmashauri anaweza kuamua leo naenda kwenye kata fulani, nitakaa ofisini kwa mtendaji wa kata, wananchi watangaziwe, mkuu wa idara ya elimu anakuja, mkuu wa idara ya afya anakuja, mkuu wa idara ya maji anakuja, mkuu wa idara ya barabara anakuja, mkuu wa polisi wa wilaya anakuja, mkuu wa uhamiaji anakuja. Kwa sababu hao wote hao wamekuja kushirikiana na nyinyi kusikiliza kero na kuzitatua. Mnaweza mkawa mnaishi na watu kule sio raia, na mnajua kabisa hapa kuna mtu sio raia na anatufanyia fujo, lakini kwenda kwa immigration unaona ni shida, unaona ni mbali. Kwa akisema leo naenda kusikiliza kero za wananchi, kama kuna mtu yeyote ana shida ya uraia, unakwenda kule, unaenda unatatua. Kwa hiyo watumishi wote, awe anahusika na NIDA, sio lazima ufuate ofisini kwako. Unakuja kijijini, unakuja kwenye mtaa, unakuja kwenye kata, unakaa ofisini. Kama sio mkutano wa hadhara, wananchi wanatangaziwa wenye shida. Kesho watu wa NIDA watakuwepo hapa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.